Hamjambo wanafunzi, karibuni sana katika somo letu la Kiswahili gredi ya sita. Somo hili linatupeleka moja kwa moja kwenye mada ya matamshi bora. Matamshi haya tunaangalia sauti mbili za Kiswahili ambazo huwa zinakaribiana. Sauti hizi ni sauti sh, sauti sh na sauti ch, sauti sh, sauti ch. Safi kabisa. Ningependa tupate vokali za Kiswahili. Vokali A, E, I, O, U. Kisha baada ya vokali ningependa tuunde silabi. Kumbuka silabi hutokana na sauti na vokali. Silabi ya kwanza tunaanza na sauti sh, sha, she, shi, sho, shu. Sha, she, shi, sho, shu. Kisha tuangalie sauti ch. Cha, che, chi, cho, chu. Cha, che, chi, cho, chu. Kwa hivyo sauti hizi huwa zinatamkwa sauti sh na sauti ch. Hebu tupate mifano ya maneno ambayo yana sauti hizi. Mifano ya maneno. Mifano ya maneno. Mfano wa kwanza nina choka, choka na shoka. Choka na shoka. Je, choka ni nini? Choka ni ile hali ya kutojiweza au kutokuwa na nguvu, manake umefanya kazi ambayo imemaliza nguvu zako, badala yake utasema nimechoka. Kisha shoka ni aina ya kifaa, kifaa cha shambani, kifaa ambacho mkulima hutumia kupasua kuni pale kwenye shamba au kukata miti mikubwa mikubwa, inaitwa shoka. Mfano wa pili ni chati. Chati na shati. Utapata kuwa watu wana shida kutamka maneno haya mawili, labda anamaanisha shati, lakini katika matamshi yake anasema chati. Hebu tupate kujua chati ni nini au shati ni nini. Chati ni jedwali, jedwali ambalo lina taarifa, linawakilisha kwa michoro au kwa maneno. Ni jedwali ambalo lina taarifa fulani ambayo iko kwenye maneno au kwenye michoro. Kisha shati, shati ni aina la vazi ambalo huvaliwa na wanaume. Ni aina ya vazi ambalo huvaliwa na wanaume. Mfano wa tatu ni chombo. Chombo na shombo. Chombo na shombo. Chombo ni kifaa cha kufanyia kazi. Chombo ni kifaa cha kufanyia kazi, katika lugha ya Kimombo tunasema instrument. Kisha shombo ni ile harufu ya samaki. Shombo ni ile harufu ambayo samaki huweza kutoa. Mfano mwingine tunayo picha, picha na pisha. Picha na pisha. Utapata mtu alimaanisha picha, lakini katika matamshi yake atasema pisha. Maneno haya yana tofauti. Tuangalie picha. Picha ni taswira ya kitu fulani ambayo imechorwa ama imechukuliwa katika ile harakati ya kutumia Teknolojia. Kwa mfano ile kwa lugha ya Kimombo tunasema kamera. Kamera inachukua picha. Kisha kuna pisha. Pisha ni ile hali ya kumpa mtu nafasi ili aweze kupita. Katika kitenzi kuna kitenzi cha kupisha, kwani kumpa nafasi. Ningependa pia tupate sentensi, mifano ya sentensi ambayo yana maneno haya ili tuweze kujua tofauti zipi zipo katikati au zipo katika maneno haya ambayo yana sauti ambazo zinakaribiana. Ninazo hapa mifano ya sentensi ambazo zina sauti sh na sauti sh. Baba alichoka baada ya kukata mti kwa shoka. Baba alichoka baada ya kukata mti kwa shoka. Chombo kilichopika samaki kilinuka shombo. Chombo kilichopika samaki kilinuka shombo. Naomba unipishe, naomba unipishe nione picha. Naomba unipishe ili niweze kuona picha. Kwa hivyo maneno haya yana sauti ambazo zinakaribiana. Tunapotamka maneno haya tuwe waangalifu ili tuweze kutoa maana sahihi.